Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nilitegemea Waziri Mkuu angetueleza hali halisi ya siasa ya nchi hii kwa wakati huu. Mheshimiwa Spika, kwa yale ambayo yanaendelea katika nchi hii, ukandamizaji wa demokrasia unaoendelea katika taifa hili, kuendelea kunyimwa kwa vyama vya siasa kufanya haki yake ya msingi ya kufanya mikutano. Tunaelewa kazi ya chama chochote cha siasa katika taifa hili ni kuendelea kutafuta wanachama wapya na kupima afya yake. Lakini hivi sasa hali ya siasa iliyoko Tanzania haifananishi na nchi yoyote ambayo iko katika nchi za bara la Afrika. Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa, kwa nini nasema hali ya siasa si nzuri? Mheshimiwa Spika, uonezi wa wazi wazi na ukandamizaji wa wazi wazi. Mfano mzuri tunaouzungumzia hapa ni baadhi ya viongozi wetu wa chama ambao waliwekwa mahabusu, wakala Pasaka mahabusu, akiwemo mwenyekiti wetu wa kambi ya upinzani, ili hali mahakama ya Kisutu ishatoa dhamana kwa kisingizio kwamba gari ya kupeleka mahabusu ni mbovu. Mheshimiwa Spika, nje ya mahakama ya Kisutu ukiangalia kwa wakati tunapewa taarifa hizo, zilikuwepo defender zaidi ya 30. Magari ya washawashi yalikuwemo katika eneo la Kisutu. Unajiuliza, ni magari haya haya ya polisi yameshindwa, yameharibika, yameshindwa kuwaleta watuhumiwa mahakamani, lakini magari hayo haya yanazunguka Kisutu. Mheshimiwa Spika, ifike mahali tuseme ukweli kwamba taifa hili tunataka kulipeleka wapi. Mimi mwanzoni niliposikia kwamba upo mkakati kwamba tukiingia madarakani tutahakikisha tunaumaliza upinzani, nilijua kuumaliza upinzani maana yake ni kutengeneza, ni kufanyia kazi hoja za msingi za upinzani, ni kuhakikisha malalamiko ya upinzani wanayoyatoa dhidi ya wananchi kwa serikali yanafanyiwa kazi. Ndio namna ya kuiua upinzani. Lakini namna ya kuua upinzani sio hivyo, ndio hivi tunavyoviona sasa hivi. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kuna matamko yanayoendelea. Mimi jana nimemsikiliza Rais juzi akiwa Arusha, anawaambia askari wa jeshi la polisi, fanyeni mtakavyo, nipo nyuma yenu na wasapoti. Tunajua kazi ya jeshi la polisi, na amewapongeza kwa jinsi walivyoshughulikia watu kwenye maandamano. Ukiangalia maandamano yale, watu walivyoumizwa wakiwa kama majambazi, watu wameishia kupigwa risasi, wengine wamekufa. Mheshimiwa Spika, kauli za namna hii zinaipeleka wapi taifa hili? Kwa maneno mepesi ni kwamba ukiwaambia unawasapoti, kwa maana hiyo waendelee na kazi hiyo ni nzuri. Mheshimiwa Spika, nimesikiliza wachangiaji wa wiki iliyopita. Kuna mchangiaji mmoja alisema wapinzani wanalalamika bilioni 6 za uchaguzi. It's peanut. Bilioni 6 kwa nchi maskini kama hii ambayo inaishi chini ya dola 1. Bilioni 6 tunaona ni sawa kwenye uchaguzi. Mheshimiwa Spika, nilishangaa kwa sababu unaposema hizo bilioni 6 za uchaguzi unazungumzia zile za tume. Hivi umehesabu gharama zingine ambazo zinaendana na uchaguzi? Umehesabu nauli za wananchi ambao wanatoka maeneo yao kwa siku 30 wanapanda daladala wanaenda kwenye uchaguzi? Umehesabu wabunge ambao wanatoka maeneo yao wanaweka mafuta wanakwenda kwenye uchaguzi? Umehesabu gharama?
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Ndio, taarifa tafadhali mheshimiwa, nakukubalia.
Tulia hapo. Asante. Mheshimiwa Spika, nampa taarifa mzungumzaji ya kwamba hoja ya gharama ilipokuwa ikizungumzwa ilikuwa ikilinganishwa gharama za uchaguzi mdogo uliozungumzwa na wazungumzaji hapa na ikilinganishwa na gharama ya kura ya maoni ambayo tunataka katiba mpya, na tukasema je, kama gharama ya uchaguzi ni jambo la kikatiba tunaiona ni nyingi, inakuwaje tunapodai twende kwenye katiba mpya ili hali tukijua katiba mpya tutakuwa na kura za maoni? Huo ndo msingi wa hoja. Msingi wa hoja haikuwa kwamba bilioni 6 sio kitu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Devota, hiyo ni taarifa toka kwa mbunge mpya kabisa hapa bungeni, Mheshimiwa Mtulia. Endelea kuchangia.
Mheshimiwa Spika, hivi bilioni 6 Mwananyamala watu wanalala chini, bilioni 6 ingefanya kazi yake. Hiyo bilioni 6 anayoiona ni ndogo. Bilioni 6 hiyo anayeiona ni ndogo ingefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kule kwa Manjunju kule ambako maji yanafurika kila wakati, zingesaidia kuleta plani watu wakae vizuri. Mheshimiwa Spika, zipo gharama zingine zinazotokana na chaguzi hizi. Unapozungumzia hiyo bilioni 6 peke yake, Mheshimiwa Spika, hujaweka gharama zingine, misafara mikubwa kuliko hata ya waziri mkuu, ya mkuu wa mkoa. Hujaweka misafara ya magari ya washawasha, hujaweka misafara ya magari yanayobeba mbwa kwa ajili ya uchaguzi. Lakini hujaweka gharama za watu waliokufa, waliopoteza maisha, ambao wamezikwa kwa gharama za serikali, akiwemo yule binti Aquilina. Hujaweka gharama za katibu wetu wa Chadema Wananasifu ambaye naye alifariki. Zile zote ni gharama. Kwa hiyo tusiione bilioni 6 tu tukaiona. Tunaweza tukifanya tathmini in reality, unaweza ukaogopa kuingia kwenye uchaguzi. Lakini kungekuwa kuna namna tu mtu akatoka huku akaingia huku tukaendelea.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Devota, upokee taarifa. Mheshimiwa Martha Mlata.
Mheshimiwa Spika, kwanza namtukuza Mungu kwa ajili ya afya yako, lakini ninaomba nimpe taarifa rafiki yangu, pacha wangu Devota kwamba gharama unazozisema, nataka nikupe taarifa kwamba jimbo la Singida Kaskazini, mfano jimbo la Singida Kaskazini, wananchi wale walisafa, lakini sasa hivi pamoja na gharama zilizotumika wamepata mbunge, na sasa hivi mahitaji yale waliokuwa wanayahitaji mbunge wao anawawakilisha vema humu ndani na wanashirikiana naye. Kwa hiyo zile fedha ambazo wewe unasema kwamba ni gharama zimeokoa maisha ya wananchi wa Singida jimbo la Kaskazini kwa kupata mbunge anayeweza kwenda kujua matatizo ya wananchi walioko kule, kuliko wangebaki na hizo hela unazozisema, kama zisingetumika wananchi wale wangesafa. Kwa hiyo mimi ninasema uchaguzi uliofanyika sasa hivi, hizo hela ni peanut kuliko matatizo ya wananchi na faida ambayo wanaipata sasa hivi.
Mheshimiwa Devota, umeyachokoza mwenyewe.
Mheshimiwa Spika, naomba kwa ajili ya muda niendelee. Mheshimiwa Spika, nimeona wabunge wamechangia sana kuhusu ununuzi wa ndege. Hakuna mtu ambaye anasema ununuzi wa ndege ni mbaya. Lakini tunachokilalamikia na kukisema siku zote ni gharama za ununuzi wa ndege. Taifa kama hili kununua ndege tatu kesh kwa hali ambayo tulionayo, mataifa yaliyoendelea yote hivi sasa yameanza kuwithdraw kuingia kwenye biashara za ndege. Kwa sababu gani? Kwa sababu biashara ya ndege returns zake sio za karibu hivyo, ni hasara kurani ndege. Sasa sisi kwa taifa maskini kama hili tunaenda kununua kwa keshi. Tungejifunza hata kwa wenzetu Precision na Fastjet, ndege zao wamenunuaje? Ukiangalia zote hizo watu wamenunua kwa mikopo, watu wananunua hisa. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hata huo unafuu wa ndege tunaoambiwa kwamba zimenunuliwa kwa kodi zetu. Ukiangalia leo ATC kutoka Dar es Salaam Kigoma unazungumzia karibu 700,000. Lakini ukipanda Fastjet kwenda Dar es Salaam Mbeya na kurudi ni 230,000. Sasa unafuu uko wapi? Unafuu uko
Make your day right. Gilly Bonny.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.